Kwamba baada ya timu yao kupata ushindi katika mechi mbili mfululizo baada ya kufungwa mchezo wa kwanza, wana imani kubwa sana katika mchezo wa leo dhidi ya Simba, hasa wakiamini kwamba Simba hawako vizuri sana baada ya kutoka sare katika michezo mitatu mfululizo ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara.
Emmanuel Arnold Okwi ambaye msimu uliopita katika ule mzunguko wa pili alikuwa amevalia jezi ya kijani na njano, lakini safari hii mambo yamekuwa tofauti. Mwamuzi huyo wa mchezo huo leo Israeli Mjuni Mkongo,
Mjuni Mkongo akisimama katikati,
mwenyeji wa mchezo huo leo Dar es Salaam Young African.
wameweka kikosi chao kamili kabisa. Kocha Marcio Maximo anafahamu umuhimu wa mchezo huu wa leo na anafahamu umuhimu wa pointi tatu. Kocha Patrick Phiri kwa upande wa timu ya Simba akicheza 4-4-2, wa timu ya Yanga huyo anafahamu fika Patrick Phiri ambaye amerejea tena katika timu ya Simba
Huyo ni Gelson Santos Santana. Kipenga kimeshalia. Dakika 45 za kwanza ndio hizo zimeanza. Kule Juma Abdul, Nadir Haroub Ali Cannavaro cheza kwa ufundi kweli kweli, madhambi yanatendeka.
ni mmoja kati ya muhimili kwa upande wa timu ya Yanga. Angalia alichokifanya Maguri, akaenda akamchezea madhambi ambayo ni dhahiri kabisa na mambo yanavyokwenda.
Okwi bado anaangalia, anajaribu, anatisha, bado weka ndani kwa kina, ina madhara yoyote. Anko anaingiza ndani, gonga kule, haya inakwenda nje. Shughuli imeanza mapema.
Hivi ndivyo ilivyokuwa. Angalia pembeni, akaingiza cross nzuri. Angalia Ngasa amemwacha Shabalala, anaingiza cross nzuri.
Show mpira sasa, ingiza ndani kule, haya cheza vizuri kabisa kule.
Hata maneno kutoka kwa baba yake mzazi Peter Manyika ambaye aliwahi kucheza Yanga, Mtibwa, Sigara. Ulipigwa mpira lakini akauona vizuri
Ahmed Hussein Shabalala ya Emmanuel Okwi, Roki Mzima fundi Mrisho Alfan Ngasa, Ngasa Anko Ngasa Ngasa kwenda chini, mwamuzi anasema Israel Andrea Mase Pereira Coutinho ingiza ndani daka kwa urahisi kabisa. William Lucian Galas ingiza tena ndani kule. Okwi ndani ya kisanduku, Okwi weka Okwi goal.
ya Yanga katika msimu huu. Hapa ndipo ilipotokea, alikwenda akapiga mpira akaenda akagongana na Amri Kiemba, na unaona kwamba ilikuwa ni 50-50. Anaijua shughuli ambayo imemtoa Brazil kuja hapa.
Rusha mpira moja ndani huku, goal kick. Nadir Haroub Cannavaro, kona ya kwanza katika mchezo. Haruna Niyonzima giza kona moja ndani, gongwa kichwa, lakini kazi bure.
Pointi zao tatu. Wanafahamu kwamba ushindi kwenye mchezo wa leo
Kwenda kuna anatokea Deogratias Munishi Dida. Nadir Haroub Ali Cannavaro anatoa, anasema Haruna Niyonzima, Hassan Dilunga, Juma Abdul sasa giza ndani kule, anaondoa, bado hajatoka. Haya, anawahi Haruna Thomani Chanongo,
ya kuweza kujiamini zaidi kwa asilimia kubwa.
ingiziwa kule Elias Maguri, weka anakosea mwenyewe. Wakosoaji hawakosi maneno. Kwenda za kule Emmanuel Arnold Okwi. Haya, Haruna Thomani Chanongo ingiza ndani, kosa goli la wazi kabisa kule Elias Maguri. Amri Kiemba Ramadhan tayari kipenga kilishalia.
Alipenyezewa Chanongo akaweka mpira ambao Shaban Kisiga Malon anachukua nafasi ya Saidi Ndemla. Kisiga kumbuka ambao wamejitokeza kwa wingi wao katika mchezo wa leo. Upande wa mashabiki wa timu ya Simba, dansi likiwa linaendelea, kichwa kile ambacho kilipigwa
Wawili najaribu tena Mkude.
Jonas Mkude.
Haya, cheza ule uzuri kabisa, madhambi yanatendeka. Watu wanakanyaga kanyaga sana. Hassan Isiaka ameshikwa na ghadhabu, shikwa na ghadhabu pale.
Haya ndo mambo ambayo wachezaji wanatakiwa kuwa wanafundishwa, kwa sababu kosa limekwisha fanyika.
Wewe unakwenda unarudia tena kosa. Angalia Niyonzima alipokwenda, akaenda akacheza Isiaka, na kinachoonekana ni kwamba
Kawa ngumu. Kocha yule analimwa kadi ya njano, mwisho Alfani Ngasa anatoa.
huyo ni Mrisho Ngassa ambaye ametoka kupewa kadi.
Na dakika 45 za kwanza za mchezo kati ya Yanga dhidi ya Simba ndiyo zinakamilika.
Junior akiwa anarejea kwenye lango lake pia.
John Kanyenye binti Samini mpenzi. Haya, shughuli imeanza tena kwa dakika 45 za pili. Imani ya kwamba kuna goli jingine huwa la ligi na njaa. William Lucian Gallas anaingiza ndani, gongo wa kichwa kule. Haya, Emmanuel Arnold Okwi, Okwi, Okwi akiwa Chanongo, bado Okwi tena, Okwi anakwenda chini mwenyewe. Hassan Isaka, Jonas Gerard Mkude inakataliwa. Ni kule Gelson Santos Santana, Gelson Santos Santana, Ngasa, Mrisho Alfani Ngasa anko, ingiza ndani, daka kwa uzuri kabisa. Manyika Lucian Gallas, ingiza ndani kwa Lucian Gallas, gongwa kwa kichwa lakini wapi? Goal kick. Kwa pembeni kabisa huku Ngasa anatafuta tena, anachelewa. Hassan Isaka anajeuka, anamwekea tena huku sasa Mohamed Hussein Shabalala. Shabalala anatisha. Shabalala huyo. Jonas Gerard Mkude ndani ya kisanduku, sivyo anagongeana. Joseph Owino Gerard. William Lucian Gallas. William Lucian Gallas. Wakiwa pigwa ile daruga. Emmanuel Arnold Okwi. Mkude goal kick. Oscar Fanuel Joshua anamtafuta Andrea Coutinho. Andrea Coutinho. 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 Bado kona.
Kocha Patrick Phiri hatulii pia
Kati ya kocha mkuu Patrick Phiri na msaidizi wake Selemani Matola. Yupo chini mchezaji wa Simba.
kama mwalimu ataamua kufanya hivyo.
Kwenda kurusha kule Mbuyu Twite. Gongo ya kichwa inaondolewa, bado hajaondoka. Anajaribu mwenye Haruna Niyonzima. Amri Kiemba Ramadhan. Haya. Okwi ndani ya kisanduku, Okwi bado anahadaa, anaendelea kuhadaa mabeki. Kizo ndani, gonga Amri Kiemba Ramadhan, goal kick. Elekezwa. Huyo ndo Pierre Kwizera. Maumivu makali kabisa kwake Jonas Gerard Mkude.
Aliweza kupiga mpira kuelekeza kwenye lango la timu ya Simba. Unaona Manyika ametoka, anaufuata mpira, akaenda akaudaka, akatua chini. Bila shaka inawezekana kwamba wakati anatua ndiko hasa alitua vibaya, alikanyagia vibaya.
0 Simba bila. Haruna Chanongo anainua mpira moja lakini kwenda kwenye mikono ya mlinda lango. Pierre Kwizera, mchezaji wa Yanga moja yupo chini. Emmanuel Arnold Okwi. Haya, Okwi anawekewa kule Chanongo, konga mtambaa panya. Penga kinalia kwamba mtu alishajenga kibanda. Hehe. Waamuzi msaidizi nambari
Ilikuwa ni shughuli ya Emmanuel Okwi, akaipitisha kwa Haruna Chanongo. Hata hivyo mti ambao alikuwa
vimbwanga hivyo vinaendelea. Mtu kaja na kaniki lake uwanjani.
anatoka Niyonzima, mabadiliko hayo kwa Yanga, anaingia Simon Msuva katika mchezo huu ambao unaendelea,
Okwi. Haya, Okwi alikuwa ni Shabani Kisiga, sasa kwake Okwi, Okwi. Okwi anaingiza ndani kila
anapiga hesabu.
Haya, inawekwa ndani kule, cheza vizuri kabisa Manyika Junior. Mchezaji wa
Ngasa alikuwa anapenya, lakini akakutana na mguu wa Kiemba, akaicheza kwa Coutinho, akamchezea tena Ngasa. Ngasa akawa anaingia, akakutana na Isiaka ambaye alilala kuweza.
Shalfani Ngasa. Simon Epikodi Msuva anaingiza ndani kwa Santana. Kosa goli ya wazi. Hey.
Ni siri, na ndio maana unaona Yondan amefunika mdomo.
Kadi ya njano kwa tano. Wakati ambapo pale heka heka. Kiza ndani kule Coutinho, cheza vizuri Manyika Junior. Amri Kiemba Ramadhani bado.
Hajaondoka Oscar Joshua Fanuel, lakini watu wanaondoa sasa vijana wa Simba. Rusha kule Mbuyu Junior Twite, bado mpira hujaondoka. Gonga kichwa tena kule Manyika Junior na bado.
Unaona kwa upande wa timu ya Simba tokea alipotoka
Haruna Thomani Chanongo cheza kule vizuri kabisa. Salum Telela, haya Maguli tayari ameshaondoka.
Maguri alishakuwa wanamuita Diego, ndiye ambaye anaingia kuchukua nafasi ya Gelson Santos, wakiwa wanaendelea kufuatilia mpambano huu. Askari nao,
Rusha moja mpira moja mrefu kule. Nadir Haroub Ali Cannavaro.
huu ni uzuri wa Nadir, vichwa hivyo hivyo. Angalia mpira uliorushwa na Mbuyu, anakwenda anaruka kichwa.
William Lucian Galas naingiza ndani kule, Galas kamata mlinda mlango Robert Hassan Isaka giza ndani kule, bado wanaondoa vijana wa Simba. Andrea Coutinho giza tena mpira moja ndani kwenda juu, anagonga kwa ngumi. Ramadhani Singano Messi, Ramadhani Singano Messi giza ndani kule, wekwa mtu chini. Mwamuzi anasema nimeona sana, hasa kwa dakika hizi. Haya, Shaban Kisiga Malone giza kule, Kisiga ingiza mpira moja lakini ukawa juu ya lango, na yuko pembeni tena kule Oscar Fanuel Joshua ingiza ndani huku Manyika Junior anakamata ushindi. Giza moja ndani, kamata kule Manyika Junior. Nadir Haroub Ali Cannavaro huyo, yawezekana kabisa uliingizwa ndani ule mpira akajitwisha Nadir Haroub Ali Cannavaro. Mata. Dakika 90 za mchezo kati ya Yanga na Simba Sports Club zinamalizika huku kijana Manyika Peter Manyika akishukuru Mungu kwa kazi ambayo ameweza kuifanya.